Tena iliyojaa neema na baraka za kwako kwa ajili yangu mimi, nami nakubali sasa.
Ni siku nyingine tena iliyojaa neema na baraka za kwako kwa ajili yangu mimi, nami nakubali sasa.
Nipe ushindi mkubwa siku ya leo, nipe ushindi mkubwa siku ya leo, kwa kuwa kila siku tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe utupae nguvu, katika jina la Yesu.
Nipe ushindi mkubwa siku ya leo, nipe ushindi mkubwa siku ya leo, kwa kuwa kila siku tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe utupae nguvu, katika jina la Yesu.
Nipe kushinda leo, nipe kushinda leo, nipe kushinda leo katika jina la Yesu, kwa kuwa hao watakaoshinda watapewa kula matunda ya mti wa uzima.
Nipe kushinda leo, nipe kushinda leo, nipe kushinda leo katika jina la Yesu, kwa kuwa hao watakaoshinda watapewa matunda ya mti wa uzima.
Nipe kushinda leo katika jina la Yesu.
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 Mimi ni mshindi kwa uwezo wako.
Mimi ni mshindi kwa uwezo wako.
Asante Mungu mwema kwa neema hii katika jina la Yesu.
Asante Mungu mwema kwa neema hii katika jina la Yesu.
Amen.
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 Bwana akubariki. Chukua nafasi yako. Tunashinda katika yeye atutie nguvu. Na katika huu ulimwengu kushinda ni jambo muhimu katika maisha. Kushinda. Watu huku duniani wamepewa kushindana. Hakuna kushinda kama hakuna mashindano. Neno la Mungu limejaa sentensi hii ya ushindi. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 wa 7. Bwana akupe kushinda leo. Kanisa si chombo cha kushindwa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapa kuna mapigano. Kwenye mapigano lazima yuko atakayeshindwa na yuko atakayeshinda. Kutoka pale tutasema nani ana nguvu na nani hana nguvu. Mstari wa 18 unasema nini? Nao hawakushinda. Ha? Nao hawaku. Aha. Mapigano yangetuletea mshindi, yangetuonyesha mwenye nguvu. Bwana akupe kushinda leo. Bwana akupe kushinda leo. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiae nguvu. Biblia imejaa neno ushindi, neno kushinda. So wale watakaoshinda watapewa nafasi ya kula matunda ya mti wa uzima. Watakao, lakini si hivyo tu, wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaoshinda, ndio watakaoingia. Mbingu inaingiliwa, inakaliwa na washindi. Alafu kuna wimbo wa washindi.
Wasioshinda hawezi kuingia mbinguni. Yesu akasema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Lazima kumekuwa na kitu hiki, ushindi. Maisha duniani ni maisha ya kushindana. Sasa unashindana na nani? Ni muhimu kujua, ni muhimu kumwelewa, ni muhimu kumtambua. Msishindane ninyi kwa ninyi, ni shida nyingine. Tunashindana na kiumbe kimoja tu huku duniani, Shetani. Unanisikia vizuri? Na malaika zake na mapepo yake. Sasa wale wote ambao wako upande wa Shetani, hao ndio utakaoshindana nao wewe. Walio upande wa Shetani. Leo unakuta watu wa Mungu wao kwa wao wanashindana. Changanyikiwa kabisa. Unashindana na nani ndugu yako? Kwa jambo gani? Ni ajabu. Sisi sote tumewekwa juu. Haleluya. Tumewekwa wapi? Unataka nani awe chini sasa ili wewe juu? Unaposhindana, manake pande hizi mbili, mojawapo inataka iwe juu ya mwenzake, ndiyo ina nguvu zaidi ya mwenzake. Sawa? Hey, nyie watu sote tumeketishwa mahali pa juu sana pamoja na yeye. Kutoka huko ndio maisha yetu yanaanzia. Kutoka huko ndio baraka zetu zinakoanzia. Wote tuna baraka moja kutoka kwake. Imeeleweka vizuri? Sote tunasoma mahali pamoja. That's why inakuja mashindano yanatoka wapi kati yenu? Na magomvi yanatoka wapi? Unajua inashangaza, inatoka wapi? Kwa sababu ninyi haiko hivyo, huku haiko hivyo. Lazima tu kutoka kuna mambo fulani katika mmerudi mwilini. Tunashindana na kiumbe mmoja tu, Shetani na malaika zake na majeshi yake na takataka zake zote. Tukishakuwa family like this, hapa hakuna mashindano yoyote ambayo tungefikiri. Sawa eh? Hapa hakuna adui. Mashindano yote ni kati, yani mashindano yanapotokea kuna uadui ndani yake. Mpo lakini watu hawa hapa leo, popote penye ushindani pana uadui wa aina fulani. Unaweza uone ama usiuone ukitaka, ila unaonekana. Popote penye ushindani pana uadui. Andika kama unaandika vizuri, sio kasahau kesho kutwa. Popote penye kushindana pana uadui, iwe jirani kwa jirani, ndugu kwa ndugu, huyu na yule. Tunashindana hapa, manake hayo mashindano yanakuwa powered by some enmity. Pana ugonjwa, pana uadui fulani uliopo, labda unakuwa na kama uelewi, hebu endeleeni kwanza, alafu mtaona. Sogeni mita 2, 3, 4, 5, Alafu mtajua tu kwamba la, kumbe ule uadui ndio huu hapa. Taanza kuwa na magomvi, taanza kuna kutokuelewana, sisi hatushindani, tunaye wa kushindana naye. Haleluya. Haleluya. Wote kwa pamoja tunaungana, tunashindana kama timu. Naomba mstari. Maandiko yanasema hivi, nao hawakushinda. Kuna mashindano. Lakini hebu njoo mstari ule wa uliotoka wa 7. Kuna kitu kimoja pale. Kulikuwa na nini? Vita. Kwa hiyo penye ushindani pana sura gani? Ni vita. Wao tunashindana, jueni kwamba mko vitani. Na kama ni vita manake piga nikupige. Au vipi? Mnapigana. Sasa kuna vita ya maneno, kuna silaha za maneno, kuna silaha za silaha kama silaha, kuna silaha za kibiolojia. Dunia si ndio iko hivyo? Ndio vitu silaha hizo za kibiolojia na nini, kuna silaha za maneno, tuna maneno tu, rusha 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 rusha, yaani mnapambana kwa maneno mpaka mnakashishana kwa maneno, mnatoana huko, baadaye mnachapana ngumi za moja kwa moja sasa. Lakini mnaanzia kwanza huku chini kwanza. Kwa hiyo kuna silaha mbalimbali za hizi vita. Kwa hiyo Mikaeli na malaika zake, hii ni vita, wakapigana. Vita yote ni mapigano. Ni nini? Mapigano. Yule joka na malaika zake, lakini yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mikaeli na malaika zake akapigana. Joka na malaika zake nao wakajumuika. Huku kuna Mikaeli, huku kuna joka. Huku kuna malaika walio pamoja na Mikaeli, huku kuna malaika walio pamoja na joka. Vita. So wakapigana. Lakini mstari wa 8 njoo, hawakushinda. Mapigano yote, vita yote inahitimishwa na ushindi. Nani ameshinda? Nani ameshindwa? Kwa hiyo penye vita, penye ushindani, penye kushindana, panaashiria mapigano, panaashiria vita. Sasa msishindane ninyi kwa ninyi, maandiko yamesema. Kwa nini ni mapigano? Kwa nini ni vita? Hakuna sababu kwa chochote. Sawa? Naposema leo Bwana akupe kushinda, napiga picha namshinda ndugu yangu, namshinda huyu. Bwana akupe kushinda leo. Yuko adui anaye tunayemlenga. Amen. Sio ndugu yako, sio jirani yako, ila akiwa upande wa shetani, upande wa joka, huyo amejiingiza mwenyewe kuwa kwenye uadui. So atapigwa. Wakati mimi nikipiga, nikipambana na shetani, sasa wote walio upande wa adui hawa watakuwa nao wao kwenye sehemu ya vita ya kupigwa, kwa kuwa hakika hawatashinda. Mimi ndiye nitakayeshinda. Imeeleweka vizuri? Bwana akupe kushinda. Wewe ndio utakayeshinda. Kwa hiyo yote aliye upande wa shetani amekuwa classified, amejiunganisha, amejishirikisha kule, huyu atakuwa adui. Tukianza kushughulikia shetani na kazi kwenye huu mji, na yote ambaye yuko hapa ndani hapa Kama naye ana ushirika wa kazi ile pale, atapigwa. Kwa nini? Kwa kuwa wewe uko kwenye timu ya shetani. Sasa haijalishi uko wapi, uko hapa na unasema niko hivi niko vile, no problem. Tukiingia kwenye vita hii imemlenga shetani na malaika zake, shetani na walio pamoja naye. Sasa wewe ukiwa pamoja naye, hiyo ni kesi nyingine, sitahusika mimi. Na siku zote wewe umepewa kushinda, kanisa imepewa kushinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Ukisikia hayatalishinda, maana yake kuna mapigano, maana yake kuna vita. Kwa hiyo kanisa halipo tu hivi hivi tu, lina vita. Vita hii, watu wa Mungu, sijajua kama wewe unapigana. Naona wengi hawapigani, yaani hampigani. Ninyi mpo tu, mnakuja tu, mnakwenda tu kanisani, hampigani chochote kile, mpo tu. Hamwelewi kupigana, hamjui kupigana, hamwelewi kupigana, yaani hamjajipanga kupigana, yaani wala hamna bidii ya kutafuta mbinu na maarifa ya kupigana. Hamna bidii ya kutengeneza silaha. Nyinyi mnajua tukiomba tu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, piga njia ya msalaba, tushamaliza, tushapigana tayari. Unakwenda kula chakula chako na kuishi na mambo yanaendelea. Huoni kwamba vita ni kali sana, inahitaji maarifa? Huoni kwamba adui yako halali usiku na mchana, anatafuta vita kupambana na wewe? Huoni hiyo? Hujitumi, huna bidii. Vita ni maarifa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, halo, na kwa neno la ushuhuda. Nao wakamshinda, wakamshinda. Si hivi vitu, ni vita kubwa. Ningetaka mtu fulani anayejua hivyo asilale usingizi, kwa sababu adui anatafuta, anakusaka. Changamkeni leo mshinde. Ukipenda ushindi, penda kupigana. Kama upigani, usizungumzie habari za ushindi. Nini zinakuhusu? Una mpango wa vita, upigane. Sema leo Bwana akupe kushinda. Na imani zimepungua. Sasa sijui. Okay. Leo Bwana akupe kushinda. Watu wanakupa vita, maana ni vita. Ni vita. Unapozungumzia kushinda, bwana, hii haiji hivi hivi. Kwanza kuna kisanga hapo nyuma. Ushindi unakuja baada ya kuingia kwenye mchakato, kuingia kwenye uwanja wa vita. Uwanja wa vita ndio unachakata ushindi. Haleluya. Haupatikani hivi ushindi, unakuwa umechakatwa kwenye uwanja wa vita. So mshindi yeyote lazima apitie vita. Ndipo sema huyu ameshinda. Sio hivyo hivyo tu. So nataka kushinda. Nataka kushinda, ingia vitani. Vinginevyo tabaki napiga kelele tu upande wa pili. Hey, mimi nina nguvu, nitakunyuka kweli kweli. Mimi nina nguvu. Njoo sasa. Njoo sasa uwanjani hapa, njoo hapa. Sio unapiga kelele pembeni kule. Njoo uwanjani. Sema katika jina la Yesu, nipe kushinda Bwana. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hapakuonekana tena mbinguni. Kwa nini? Ameshindwa. Aliyeshindwa haonekani tena katika jina la Yesu. Sasa ukitaka asionekane adui yako lazima umshinde. Kama mko half half, kila siku ataonekana. Leo anakuambia, anapiga chenga. Ndio nilipita hapa kidogo tatu, ameshakanyaga. Huyu muoni huyu. Unafuta futa. Zunguka kuna kijana, amekanyaga tena. Mko hafu hafu. Mko hafu hafu. Kama Zunguka huku na wewe zunguka huku. Sikiliza, hapakuonekana tena, hapakuonekana mahali pao, hapakuonekana. Wakitupwa mbali na mahali pao panatupwa mbali. Sema katika jina la Yesu, adui hutaonekana tena. Duniani ni mahali pa mashindano, haijaanza duniani, tangu mbinguni. Kulikuwa na vita duniani? Mbinguni. Ushindi ulianza duniani? Mbinguni. Amen, amen. Kwa hiyo duniani inakuwaje? Mstari unaofuata unasema nini? Wa 9. Kimbia kwa haraka. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu. Vita imehamia duniani. Oh, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye, maana kule juu hapakuonekana mahali pao tena. Next verse. Wakatupwa, wakatupwa wapi? Nikasikia sauti kuu kutoka wapi sasa? Wakati yule joka akatupwa wapi? Chini. Aha, sauti kuu ikisema, sasa kumekuwako wokovu. Ndio leo unaokoka. Kumekuwako nguvu. Ndio leo una nguvu. Na ufalme wa Mungu wetu. Ndio leo tumepokea ufalme wa Mungu wetu. Na mamlaka ya Kristo. Ndio leo tuna mamlaka ya Kristo. Oho. Kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu. Chini. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na sawa. Kazi ya huyu ni kuleta mashtaka every day. Sijui leo unashtakiwa na nini wewe? Wewe ushawahi kujiuliza kwamba kuna mashtaka yanapelekwa? Siku ngapi? Siku tatu? Mchana na day and night mashtaka. Sasa leo ni mchana, mashtaka mangapi yamepelekwa yanayokuhusu, yanayonihusu? Umeshtakiwa. Sikiliza. Tuko wote hapa? Nani yupo? Sitokee mtu mmoja ambaye hayupo. Kwa sababu sasa upewe kushinda. Mtu anayepeleka mashtaka, for example, kwa hali ya kwenda mahakamani, ni lazima kuwe na kosa. Sawa eh? Lazima huyu atafute kosa lake ni nini, alijengee hoja, liwe la ukweli ama la uongo, lazima liwepo kosa, litafutwe, litafutwe. Kama litakosekana la ukweli, hata la uongo linaloendana na ukweli tulipate. Watu hapa hawa. Si mshtaki huu ni mshtaki. Na siku zote mshtaki ni adui. Kunakuwa na uadui kati ya wewe naye kushtaki, kati ya mshtakiwa na mshtaki kunakuwa na uadui, sio? Au ama uadui hapo? Pana uadui kati ya mshtaki na mshtakiwa. Kwa hiyo huyu mshtaki angetafuta kosa la kweli. Akikosa kosa la kweli la kukuingiza kwenye hatia, atatafuta hata linalofanania na ukweli. Kuja kugundua kwamba ni uongo kama watu wako sawa ni baadaye sana. Na ushahidi utatafutwa wa uongo. Kwani Yesu walimshtaki? Bwana, watu wamekaa kimya duniani huko. Ngoja niongee tu. Yesu walimshtaki au hawakumshtaki? Kwa makosa gani? Lakini kosa silipatikana. Japo Kama sioni kosa wote, ambia kama unakosa wote sisi tuache, sisi tuna makosa tu. Amejiita mfalme. Kweli Yesu hakusema mimi ni mfalme? Alisema. Kosa. Lakini mfalme wapi? Wa duniani? So wanamchonganisha na mfalme wa duniani ili ilipatikane kosa la ukweli. Akaambia ukweli sio ni kosa lolote, hata kama alisema, lakini katika mazingira yake sio ni kosa lolote. Akaambia hata hivyo tunamtafutia kosa lingine. Amesema hata bomoa hekalu. Na kujenga amekufuru. Kweli alisema libomoeni ama msibomoe? Bomoeni hekalu nitajenga. Tunaambia hekalu tumejenga siku zote hizi. Kwa hiyo lakini alikuwa anaongea. Kwa hiyo walimkamata na kauli. Sasa kauli ilikuwa imeelekea kushoto ama kulia, waliachana hapo njiani, ila tu amesema, si ndivyo? Amesema, amesema. Mwenye kushtaki atatafuta kosa lolote la ukweli, akilikosa la ukweli atatafuta la uongo lenye kufanana kabisa na nini? Anawashtaki. Sasa kama ni adui angetafuta kosa, na ni kila siku mchana na usiku. Kwa hiyo angetafuta makosa ya kutushtaki nayo kila siku, mchana na usiku. Angetafuta makosa ya mchana, makosa ya usiku. Usiku ulifanya nini? Mchana umefanya nini? Makosa, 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 makosa. Kwa hiyo kama ni mshtakiwa wa namna hiyo na ni kila siku, je, uishije wewe? Kama anaweza akapata la uongo akaitengeneza likaonekana la ukweli na ukaipata tatizo fulani akakusumbua tu, unafikirije kama atapata la ukweli? Unafikiri vipi kama atapata la ukweli? Daniel si huyu hapa, mnamjua? Walikaa kimya kimya wakatafuta makosa ya kumshtaki, ya kumpata, waliyakosa. Katika ufalme waliyakosa, huko barabarani waliyakosa. Wakasema hapa tumtafutie kosa gani? Wakatengeneza mazingira ya kupata nini? Kosa. Huwezi kushtakiwa na kupata nini mpaka kosa liko wapi? Wakatengeneza mazingira mazuri tu yenye nguvu kubwa kabisa kwamba huyu hatutampata labda kwa sheria ya Mungu wake. Sasa iko hivi, wakakaa wakatengeneza mazingira, wakaunda utaratibu, wakaweka mawazo kwa mfalme. Mfalme akaona ni vema, tunapendeza haya. Kumbuka hapo anatafutiwa makosa nani? Sikia wewe, unatafutiwa makosa. Sasa wewe kaa kizembe hivyo hivyo. Watu wa Mungu, naambia niko nashinda. Unashinda vipi? Unashinda vipi? Tunashindaje? Tunatafutiwa nini? Na makosa hayo ndio yatakayotupelekea tusiwe na ujasiri hata mbele za Mungu Mwenyezi. Ha? Tukose ujasiri, tufungue mlango. Unakosa ujasiri kwa nini? Dhambi, makosa. Kosa ujasiri wa kuja ibadani, ujasiri wa maombi, ujasiri wa ukana, ujasiri wa kila kitu. Unakosa ujasiri kabisa. Makosa sasa ni amekutafutia makosa gani? Sasa lazima uchangamke wewe hapo kujua. Sifikiri mambo tu amepoa tu. Umepoaje? Amerudi nyuma tu. Umerudije nyuma?
Hiyo mazingira yakatengenezwa, anatafutwa nani? Danieli. Makosa fulani akosanishwe na Mungu Mwenyezi. So siku 30 tu, mwezi mmoja hivi unatosha kabisa. Mungu kila mmoja wote tunaona wana miungu wote wanyoke hivi, tushepu nchi. Najua katika hili tutampata nani? Daniel. Kwa kuwa Daniel walijua msimamo wake, hageuki, abadiliki. Kwa kweli atabaki peke yake, peke yake nchi nzima, peke yake nchi. Yakafanyika. Daniel si kwamba ajui, anaelewa skendo. Ikatangazwa, sema hawa wanansaka mimi na mimi najua. Kwa hiyo Daniel alikuwa anajua, anawajua walio pamoja nao. Anajua mpira wanavyoucheza. Lazima ujue adui anacheza kwa namna gani. Amen, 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 amen. Hamkosi kuzijua hila na fikra za shetani, hatukosi. Kwa hiyo ujue anapita, anatembea kwenye mikondo ipi, anachezaga vipi. Sometimes sisi tunafanya vitu vya ajabu hatujui. Anacheza, anafanya triki nyingi, tujue kabisa anacheza vipi. Hatuwezi kuongea tu, ujue kabisa. Wewe unasemaje? Huu si mtego, niseme nini? Kama unajua huu ni mtego, sisemi, nakaa kimya. Natafutiwa. Tukae makini kila upande. Tukae makini kila upande. Hatimaye wakazungusha mzunguko wa vizuri ukakaa sawa. Hali Danieli akijua ya kwamba marufuku imewekwa, na wakasema tumekubaliana mawaziri wote akiwemo Daniel bila shaka, tumeona kwamba iwe hivi na tuweke hukumu nchi nzima, tutangaze kuanzia ikulu mpaka raia kote, siku 30 hizi asionekane mtu yeyote. Hawa hawana shida raia, tuna shida na mtu mmoja hapa, kuna atakayeonekana tunamjua. Kuna mitego inategwa maalum imemlenga mtu hivi. Ukawe na akili za kujua kwa haraka katika jina la Yesu, ili ushinde hayo kwa jina la Bwana. Amen. Amen. Ndugu zangu, tushinde. Tusiposhinda shida ipo, itatugharimu. So hali akijua haya, Daniel akaendelea kuomba kwa Mungu wake. Lilikuwa kosa ama sio kosa? Kwa nini? Ni kosa. Ni kosa. Ni kosa. Kwa sababu sheria ilisema na wewe ulijua. Kwa hiyo ulifanya makusudi, ndio. Sababu sheria inapingana na sheria yangu. Kwa hiyo nitafanya makosa, na kama nikifanya makosa kukosea sheria ya mfalme na haibadiliki, yes, kwa maana hiyo adhabu itanihusu. Upo? Lakini kama wewe unatengenezewa kosa, sijui namna gani, yaani unatengenezewa mazingira ya kufanya kosa kwa Mungu. Maana kama Danieli angekubali kuabudu Mungu sanamu ya mfalme, maana yake amemkosea nani? Amemkosea nani? Mungu. Kwa hiyo umetengenezewa mazingira ya kumkosea Mungu. Haiwezekani. Siwezi kuingia kosa hili, acha niingie kosa la hili la hapa duniani. Kwa hiyo huku kuna kosa nikiacha, lakini hapa napo nikifanya kuna kosa. Sawa eh? Sasa unachagua ni kosa lipi uliingie ili ushtakiwe. Pagumu mahali kama pale. Lakini anyway, nataka ujue kitu hiki kimoja kwamba adui angekutafutia makosa. Na hapa kweli tumempata. Mfalme tumempata nani? Daniel bwana. Ah, Daniel yule mtu mzuri. Ay.
Sasa kwa mimi naambia mfalme usibadilike. Sheria zetu waga haibadiliki. Ni kama ilivyosema ni hivyo hivyo, lazima aende. So mfalme anajitahidi amtoe, lakini haiwezekani kwa sababu tayari ana kosa kwa mujibu wa sheria. Kosa inampasa aliwe auawe. Haleluya. Kwa kuwa hakumkosea Mungu, Danieli anatoka. Danieli anakuwa salama. Amen, amen. Kwa kuwa hakumkosea Mungu, adhabu inakimbia. Amen, amen, amen. Sasa huyu adui angetafuta tumkosee Mungu. Ndio maana anawashtaki mbele za nani? Za Mungu. Za Mungu asingepokea mashtaka yanayomhusu. Yanayomuhusu. Kwa hiyo angeutafutia mazingira ya makosa yanayomhusu nani? Mungu. Ili tuonekane mbele zake wenye hatia. Kwa hiyo adui angetafuta makosa. Mshtaki angetafuta nini? Makosa. Awashtakie ndugu zetu usiku na mchana. Ni mashtaka mangapi yameenda mchana wa leo? Sasa wewe unaishi tu, jiangalie mwenyewe unaishije, kwa sababu unapoishi hapa kuna mshtaki. Ukiingia kwenye kichochoro hivi huku huyo kwamba hapa, lakini kuna mshtaki atakayepeleka taarifa zangu very fast. Nikipita kuna hii nafanya nini hapa, naongea nini hapa, jua sasa kuna mshtaki anaye record makosa yangu na mbele za Mungu usiku na mchana. Usiku na usiku na unafanya nini, wapi, muda gani. Makosa ni bidhaa inayotakiwa. Adui anatafuta bidhaa hiyo, yaani hana nguvu kwetu ya kutuili kama hajapata makosa. Akipata makosa kwetu, tamkuta huyu hapa amekaa mkono wa kuume wa kuhani. Mbio sana. Tuambia vipi? Ambia hapa ungati huli. Ambia kwa nini? Ambia hapana, yani wewe usijifanye unajua kiroho, mimi niko hapa hapa. Ambia hamna, siondoke. Mungu anaangalia hivi, na jamaa yuko anambia bwana vipi? Na mbona umekuja sisi? Si saa ya mtumishi wangu kuja hapa, mbona wewe umekuja huku? Akimcheki mtumishi wake, ameharibika. Sasa hapa ni cha kutokea hapa. Tufanye nini hapa? Sema kwa jina la Yesu. Bwana unirehemu. Bwana unirehemu. Ilibidi makosa yashughulikiwe kwanza ndipo kibali kipatikane. Huyu amesema mkono wa kuume anatoa mashtaka. Tunashtakiwa. So we have to be very careful. Naomba msaada tafadhali. So usiku na mchana. Next verse 11. Nao hao ndugu zetu, sawa, wakamshinda. Sema wakamshinda. Sema tena wakamshinda. Kwa kuwa ni mashtaka. Sasa sikiliza, unajua unaposhtakiwa, si siku mshtakiwa unaitwa na mshtaki unaitwa, halafu kesi inaanza, halafu anaonekana nani? Mshindi. Ndio maana yake. Kwa hiyo kwenye kushtakiwa hapa ni vita kati ya mshtaki na mshtakiwa. Hapa ni mapambano, hapa ni kushindana. Sasa kama ni mashtaka namna ya kisheria, halo, kisheria, sheria zinasimama kwa mujibu wa sheria. Unajua mahakama zote ni sheria tu, au mtaenda kwa maneno nini? Kwa mujibu wa sheria, vifungu vya sheria mbele za Mungu ni vifungu vya sheria. Shetani vinatoa vifungu vya sheria hata vya kubabatiza. Ndio maana kunatafutwa makosa yanayofanana na ukweli ili sheria fulani isimame. Panahitaji ufundi na ujuzi wa kutosha. Nanisikia vizuri? So ni mashindano tayari, ni vita kati ya mshtaki na mshtakiwa, lakini habari njema ni hii, nao wakamshinda. Amen.
Katika vita hii wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa sababu wameokoka, wamesafishwa, wametakaswa. Iko damu iwasameheo, iko damu iwaoshayo, iko damu iwatakasayo. Lakini lazima wawe na ushirika na hiyo damu, lazima wawe na connection. Hello? Lazima wafikiri na wakumbuke wokovu wao wakati wote. Lazima wawe wanyenyekevu mbele za Mungu na kuomba rehema kwa Mungu wao wakati wote. Lazima wawe watu wa ibada, watu ambao wanashuka mbele za Bwana, watu ambao wanajua kukaa na Mungu Mwenyezi. Mwambie Mungu ni rehema hata kwa makosa yale ambayo sijui si namna gani. Yaani kuna vitu ambavyo Bwana Mungu nisamehe na dhambi za siri, yani dhambi ambazo pengine kwa namna moja lakini nimejikagua hapa, najikagua hapa sana kwamba ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi namna hii. Halafu nakuta hamna hapa. Kwa hiyo labda kuna mambo yaliyofichamana, Mungu hayo Mungu yashughulikie. Ni mtu anayekaa katika uwepo. Maandiko yanasema nini mahali fulani? Walizo na Mungu hawatendi dhambi, bali wao wenyewe wanajilinda. Wamejilinda, wamejilinda sana. Wala yule muovu hamgusi, hawagusi hawa. Kwa kuwa wanajua mna kujilinda. Usiku mchana wanajilinda. Mazungumzo yao wanajilinda. Matendo yao wanajilinda. Wanajizuia. Wanajua namna ya kujilinda. Vinywa vyao wanajilinda. Na nisikia vizuri? Sifanye mambo ya ajabu tukata mtafaruku. Kwa hiyo wanajilinda, wanajilinda. Yule mwovu hawagusi. Kwa hiyo angeshtaki, angepeleka hiki, lakini wanajilinda. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa wameokolewa, wamesafishwa, wametakaswa na wanadumu katika huo utakaso, katika huo usafi. Ndio wakamshinda. Ni hivi, shetani lazima ashindwe, na ni lazima kanisa limshinde shetani. Hii nasema ni lazima limshinde shetani. Kwa vyovyote, kwa vyote, kwa vyote. Bwana sikia vizuri? Kwa vyovyote. Alifikiri akimuingia Petro atamshinda Yesu. Petro akamsumbua Yesu. Yesu, unaongea mambo ya namna gani? Unanisumbua mimi. Kaambia wewe shetani kabisa. Petro anashangaa, anambia mimi naambia wewe ndio shetani kabisa. Unamuona kwa ndani. Shetani kabisa. Akakemewa, akakaripiwa. Sema kwa namna yote, kwa sura yote, kwa mbinu yoyote, kwa staili yoyote utakayokuja nayo shetani, ninakushinda. Sasa lazima uweze kushinda kwa kila staili, na tukae makini, tusimfungulie adui nyumbani. Siku nyoka akiingia ndani, mpango wa nyumba utaharibika. Kweli si kweli? Eh? Kwa hiyo mlinde asiingie. Akiingia ili kuponya asete madhara, vingi vitavunjika. Mpango utaharibika. Ha? Eh. Kuna vingine vitakaovunjika. Huyo kapita tutapiga sababu hatuangalii sasa hapa kama kuna kikombe, sisi tunapiga nyoka. Kikombe ambia bahati mbaya kikombe ni bahati mbaya kikombe nilikuwa napiga nyoka. Kikombe changu nakupenda lakini sasa imetokea nimekuzibua kikombe. Umevunjika. Lakini nilikuwa napiga nani? Nyoka. Kwa hiyo kukiingia tatizo, milango ifungwe vizuri. Mwanasikia vizuri? Milango ifungwe. Mkiruhusu akaingia, kutatokea kipigo cha kumsaka nyoka, ashughulikiwe, atandikwe, Ang'olewe, atolewe nje kwa nguvu, kwa namna yoyote, kwa staili yoyote, adui ashindwe. Amen, amen. Na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo hawakukaa kimya, walikuwa na neno la ushuhuda. Kwa hiyo kama hawana neno la ushuhuda, hawashuhudii, hawanashindwa. Kama hawashuhudii watashindwa. Wakamshinda kwa, si ndivyo? Kwa damu, number 1, 2, kwa ushuhuda ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Maana yake walishuhudia, walihubiri, walifanya hiki na kile. So kumshinda adui sio tu kwa na kukemea na kushinda hapa kwa jina la Yesu. Kutoka hapo basi nimemshinda kweli kweli. Hapo hujamshinda bado. Sio kafika kwamba nimeshamaliza hapa. Hiyo ni kona moja. Natoa jasho hapa, ushindwe na kukemea na kuporomosha uko ulikopanda. Hata poromoka mpaka mmeenda. Sawa eh? Mwasia nyewe waombaji. Na mimi namshinda, leo nimemnyoka, leo nimemshinda, leo sauti yangu hii, sauti imeisha, nilikuwa namnyosha na nimemtungwa na kutungwa kutoka juu na kuangusha na kuporomosha na kukanyaga, shuka chini. Haitakaa hivyo. Neno moja tu, wanafunzi wanakuja mbio, Yesu, tumeona mapepo yanatii, yanatii. Yesu akasema nini? Nimemwona shetani akiporomoka kutoka mpaka chini. Kwa sababu gani? Hawa walitumwa kufanya nini? Walitumwa kushuhudia. Sawa? Walitumwa kuhubiri. Walitumwa kuhubiri. Walivyokuwa wakihubiri neno, walipokuwa wakishuhudia, hapo ndipo linaporomokwa. Kwa hiyo ukitumwa kwenda kufanya jambo fulani ukaenda, hiyo ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Kwa hiyo wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Imeeleweka vizuri pale? Upewe kushinda katika jina la Yesu. Upewe kushinda katika jina la Yesu. Ushuhudie, uambie watu habari njema. Huyu adui lazima ataporomoka. Nimemwona akianguka kama umeme. Kwa nini? Wakati mlikuwa mnahubiri, niliwatuma kwenda kushuhudia. 70, nendeni. Mlipotumwa, mlipoenda, hiyo ni silaha kubwa kabisa ya kumporomosha huko aliko juu. Amen, amen. Unataka shetani aporomoke kutoka juu mpaka chini kama umeme, sio tu kwa shandarabu yeye bebe yako ya lugha kweli kweli nyingi za Kimasai, za Kibondei, za nyingi sana sana. Hiyo haitamporomosha huyu. Huyu atabaki tu anaona kama tu unamwimbia wimbo asio ujua unaongea, lakini anasema sauti nzuri. Hastuki. Ila ukitoka sasa neno la ushuhuda, ndio hapo sasa kutakatokea mambo. Umesikia vizuri? Thank you very much. Now, shetani huyu anapingika na anashindwa. Sawa? Anapingika na anashindwa. Kuna watu wameona shetani pende ni mkubwa sana, ameshindikana. No. Shetani anapingika, jambo la kwanza. Namba 2, anashindwa. Kwa nani wa kumpinga? Lazima wawekwe wa kumpinga ili apingike. Sawa sawa, lakini lazima wawepo wa kumshinda ili ashindwe. Kama hawapo wa kumpinga atabaki pale, ila ana sifa ya kupingika. Sawa eh? Kama hawatakuwepo wa kumshinda hatashindwa, atabaki pale, ila ana sifa ya nakaa kimya, ana sifa ya awepo wa kumshinda, awepo wa kushindana naye, kwa kuwa anashindwa. Sawa, ana sifa ya kanisa halina sifa ya kushindwa. Mungu hana sifa ya kushindwa. Hii kwake haipo. Watu wa Mungu hawana sifa ya kushindwa. Kanisa halina sifa ya kushindwa, bali shetani ndiye mwenye sifa ya kushindwa na hana sifa ya kushinda. Kile ambacho Mungu anacho shetani hana.
Sawa. Mungu anashinda, ana sifa ya kushinda. Hii hana shetani. Mungu ana sifa ya kushinda, nimesema sifa hii ya kushinda shetani hana. Hello? Mungu ana sifa ya kushinda. Shetani ana sifa ya kushindwa ambayo Mungu hana. Hana sifa ya kushindwa shetani. Mungu ana sifa ya uovu. Nimeeleweka vizuri? Yeye ni mtakatifu. Shetani ana sifa za uovu, hana sifa ya utakatifu. Sisi tumeshirikishwa sifa ya Mungu Mwenyezi ambayo shetani hana. Amen. Amen, amen, amen. Mshangilie Bwana kama ulivyo tumejifunza ambao unasikia saa hii hapa. Thank you. So, kitabu kile cha Yakobo 4:7 kwa haraka. 4:7. Haraka sana. Yakobo 4:7, alafu Petro wa kwanza 5 na 9. Angalia pale. Basi mtiini Mungu, halafu unasema angalia pale. Unaangalia wapi? Basi namna gani? Halafu inakuwaje? Nani wa kumpinga hapa? Shetani. Tunampinga shetani. Hatupingani sisi kwa sisi. Hatupigani sisi kwa sisi. Tunampiga shetani. Ni makosa kabisa kushindana sisi kwa sisi, ni makosa kwa lolote, kwa lolote. Sasa mpingeni nani? Shetani. Naye atafanya nini? Ana sifa za kukimbia. Atawakimbia. Akipingwa anakimbia. Akikimbia manake ameshindwa. Haya mapingano haya yamemshinda. Hii vita hii imemshinda. Haya mapigano yamemshinda. So anakimbia, sio kutembea, ni kukimbia. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mkimbizaji. Unamkimbiza shetani. Sio ya kukimbiza wewe, ni wewe unamkimbiza kwenye area yoyote, kwenye kona yoyote, kwenye njia yoyote, kwenye eneo lolote, popote pale kwenye maisha ya kwako, lazima shetani akimbie. Kwa kuwa wewe upo pale kupinga, na hapa upinge. Wapingaji sio walegevu, sababu hii force inayokuja ni force yenye nguvu. Uwe na nguvu za kupinga, uwe jasiri unapopinga. Mpingaji sio mnyonge, ni jasiri, hana mashaka, ana uhakika. Nampinga kwa uhakika nilio nao. Amen, amen, amen. Nampinga kwa maarifa nilio nayo, nampinga kwa ujuzi nilio nao, nampinga kwa ujasiri nilio nao. Mpingaji sio mdhaifu. Kwa mpingeni. Ukimwona shetani anakimbia hivi, anakimbia, yani anakimbia, shetani anakimbia kwa mahali hapafai, anaponya uhai wake. Anayekimbia anaponya uhai wake, vinginevyo hapo anaharibikia hapo, anakimbia hatari, au vipi? Yeyote anayekimbia anakimbia hatari. So wewe ni hatari, lazima ujue hivyo. Sio tumekaa vile kanisa, ambia kanisa tupo tu, kanisa tupo tu, tupo tupo tu. No, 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 no. Lazima shetani akimbie. Sasa kama unakuta ibilisi amekaa mpaka ndani, mpaka nyumbani, amestarehe hapo, kweli pana wapingaji hapo? Anatakiwa akimbie. So, ukimbie mahali hapa pasogeleki. Lakini anakuja anasogea mpaka anafika, mpaka anakaa, mpaka anastawi, mpaka anatotoa, anataga mayai, mpaka anatotoresha. Vipi? Hapo ni nyumbani. Asipopingwa kiukweli atazalisha hapo, atatotolesha hapo, atatagisha hapo. Lazima apingwe.
Bwana sikia vizuri. Hapa hapa hapakaliki, hapa hapaingiliki, hapa hapagusiki, hapa huwezi kustawi, lazima apingwe. Bwana sikia vizuri, lakini apingwe. Lakini kuna pointi moja pale nyuma, mkaribieni, mtiini Mungu, ndipo mtaweza kumpinga shetani. Kama hatumtii Mungu, kumbuka nguvu za kumpinga zatokana na Mungu. Kama hatumtii Mungu, vyanzo vya nguvu zetu, huyu jamaa atakwama hapo mlangoni, hatoki. Mtavimbiana hapo. Kiukweli upewe kushinda katika jina la Yesu. Upewe ujuzi wa kuelewa haya, upewe utaalamu huu, upewe maarifa haya kushinda katika jina la Yesu. Uwe mtu ambaye tunamkaribia Mungu, tuwe watu ambao tunamkaribia, tuko na Mungu. Mwenye Mungu atashinda. Sasa tumemwacha Mungu mbali sana sisi. Wakati mwingine unajua tunakwenda wenyewe na akili zetu, tunajua sisi tunajua Mungu, tunaacha mambo yake, tunajua. Tunabaki naambia Mungu mbona uko mbali, Mungu mbona unioni mimi nimekaa hivi, Mungu mbona hivi, malalamiko mengi tu. Tunafeli mahali fulani. Sema katika jina la Yesu. Now, andiko la mwisho. Tunamshindaje sasa? Anakimbiaje huyu? Tunamkimbizaje huyu mpuzi huyu hapa? Petro wa kwanza 5:9. Lakini tutarudi pale 8 kwa haraka. Petro wa kwanza 5 tusome 8. Halafu tutakwenda 9. Tunampingaje huyu? Iko hivi. Muwe na kiasi na kukesha. Sawa eh? Meaning kiasi ni self control. Kiasi ni self control. Watu wanashindwa kupambanua nini maana ya kiasi. Kiasi ni self control. Ni namna ya kuweza kupangilia mambo. Wakati wa Mungu wa Mungu, hili la Mungu, hili la hivi. Yaani na umejiwekea utaratibu, hakuna kubadilika. Kiasi ni utaratibu. Fikiri tulijifunza hii kitu wakati fulani. Muwe na kiasi. Muwe watu wa mipango. Hebu naomba classic hapo tuangalie nini inamaanisha nini hiyo huo mstari hapo chapo. Muwe na kiasi. Yaani kuwa na self control. Sio tu kufuruku. Be well balanced. Mbona vizuri? Ndio kiasi hicho. Eh? Be well balanced. Mean temperate, sober of mind. Kwani kuwa na mpangilio ndio kiasi. Sio kiasi, unajua sio kiasi ni nini? Sio wewe na kiasi, wewe na kiasi, wewe na sio ni kitu gani yani wale. Well balanced. Nini? Mungu yani sio tu umeelemea kwa dunia, huna balance. Watakuwa ufanye kazi umtumikie na Mungu. Sio? Hey, be well balanced. Be well balanced. Yani wewe mwenyewe uwe uko, yani umeshaji balance kwamba nimejiwekea self control hapa, hii ni balanced kwamba hapa nakwenda hivi, hii kinakaa hivi, hii kinakaa vile. Hapa maombi, hapa ibada, hapa hiki, hapa kile. Pangilia mambo vizuri yenye tija katika kwamba kwa Mungu haikosekani, kwa Mungu good, huku good. Ndivyo ilivyo. Daniel anaambia, yuko kule anaambia mfalme, sikuonekana ninakosa mbele zako kwenye ufalme wako wala mbele za Mungu, sina hatia yoyote. Sasa nini? Maana niko balanced kwenye ufalme wako, nalifanya vizuri, nalitembea vizuri, kila kitu, lakini kwa Mungu wangu pia siwezi, niko balanced. Hata kama kuna sheria inakuja, niko self control, naelewa kubalance mambo. Kazi ukija, kaa pembeni. Mteja ukija, we mteja sikiliza, niko mimi nina utaratibu, niko balanced, kaa pembeni. Ni ibada saizi kwanza. Unanisikia vizuri? Is okay. Naomba nifanyie kazi. Nipelekee sadaka hii, sitafika leo kwa sababu nani? Yaani simple like that. So mnakwenda tu kidi.
Mkiangaliwa kisheria, sasa mkija hapo kwenye sheria hapo lazima mshtakiwe tu. Eh? Lazima umekamatwa hapa, ambia wewe huyu wa kwanza hana mwelekeo, haeleweki. Huyu huyu. Unaambia kaa lock up kwanza kwa maelezo tukujue vizuri. Tunaambia bwana, jamani nimebanwa. Uko lock up kumbe utoe maelezo. Ulikosea wapi? Weka vizuri vizuri. Una vipi? Uko bwana, ambia leo, ambia ibada ipo tu. Yaani leo nikiwepo ibadani sawa, nisipokuwepo sawa. You are not balanced. Hii ndio mambo leo tunavyokuendesha mambo, tunaendesha mambo. Hatuko committed. Sasa watu kama hao no. Sasa unaambia mtii nani? Mtii Mungu. Mwe na kiasi. Be well balanced. Temperate. Sasa ukifuatilia maneno haya, temperate, sober of mind. Hii kichwa iwe ni systematic. Umepangilia mambo sawa sawa kuanzia kichwani. Unayumba yumba tu. Be vigilant and cautious at all times for the enemy, for that enemy of yours, mshtaki wenu, adui. Unaposikia kuna mshtaki ni adui. The devil, shetani, roars around like a lion roaring in fierce, maana fierce hunger, lina njaa kama tanuru, taka imeze mtu, kama jehanamu, to grab, kumteketeza. Hiyo ndio kumeza. Seeking someone to seize upon and devour, kumfunga mtu mmoja na kumdevour, kumeza. Lakini ana njaa kama jehanamu. Huyu ndio mshtaki wako. Sasa vipi? Mpingeni. Ana njaa hivyo, halafu wewe hauko well balanced, hakuna kiasi, hakuna ile nidhamu, spiritual discipline hamna, kitoweo. Hiyo ni ngapi hiyo? 8. Lete Kiswahili 8. Sasa tuelewe vizuri hapo. Unaweza kuelewa vizuri sio? Muwe na nini? Na kukesha kwa macho. Hakuna kulala mahali, spiritual. Sawa eh? Sasa leo unachoka, nimechoka wapendwa, amechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ibada haieleweki. Haina, yani watu wako busy na mambo mengine. Ibada unakaa vile unapoteza muda. Kwa hiyo muda unaenda, nataka nipate hiki na kile chapu. Kwa hiyo mambo ya ibada haya yanapotezea muda wa maisha kwa kutafuta maisha. Sasa hapo kweli tunategemea kumshinda huyu mpuzi, huyu mpuzi huyu mwenye njaa kama jehanamu, na anatafuta mtu wa kumla. Nafikiri nani huyu kama si wewe hapo? Wewe ndio digidigi mwenyewe. Kwa nafikiri nani anataka kumla hapo kama sio sisi? Ni sisi ndio wakuliwa na huyu jamaa, ndio anawawinda, wanatafuta hao. Sasa wewe una hivi unawindwa, unasakwa. Wewe umekaa tu, nimechoka bwana, niambia safi, tutampata huyu amesha mzembe mzembe huyu. Hamna maombi, hamna bidii, hamna nini. Wewe unakaa tu maisha tu, sijui nini, sijui nini, na mambo mengi. Hebu tukae vizuri. Amen, amen, amen. Kwa kuwa mshtaki, sawa wenu Ibilisi, tushaona kule, kama simba aungurumae. Hapa manake mwenye njaa. Mshtaki na Ibilisi ana shauku, ana hasira, ana ukali, ana aungurumae kama jehanamu inavyounguruma, huzunguka zunguka, sio eh? Anapita pita huku na kule, katikati anakimbia hapa na kwenda kule, akitafuta mtu afanye nini? Kwa hiyo unatafutwa umezwe, unatafutwa uliwe. Jamani, watu wa Mungu ni hivi. Usione watu leo hawana bidii ya ibadani, sawa eh? Ha?
Baada ya watu kuongezeka kiroho wanapungua. Kuongezeka katika ibada mambo ni mengi, huku ni kumezwa. Au vipi? Na wewe angalau usije ukamezwa, utamezwa. Yaani pole pole. Unajua hamna namna. Ukiwa mzembe unamezwa. Huo ni ukweli wa mambo. Eh? Hakuna wa kulaumu. Umefundishwa, umeelekezwa. Leo unakuwa mzembe. Yaani wewe ujue umemezwa. Wala unajua wala usisingizie mambo mengine. Ni wewe umemezwa. Ziko njia nyingi za wewe umezwe. Sio umemezwa. Kiroho hamna, bidii ya Mungu hamna, bidii ya kutumika hamna, bidii ya kujitoa hamna. Watu wamekuwa choyo, wamekuwa vivu, wamekuwa hawa. Bwana, huyo kazi yake ni kumeza. Si ndivyo? Kuna nafikiri anafanya bidii usiku na mchana, si hataka watu wa kumeza. Eh? Sasa unafikiri kwamba bidii yake hiyo anakosa kama kuna wapumbavu? Hata wakamata wazembe walikuwa nje, walikwambia hao wanakamata hawa, hawa nikamatieni hawa haraka sana hawa. Wanakamatwa, yani ni hivi. Tuko kwenye target. Kama digidigi porini, jua sasa kuna simba ametuinda kutula nyama. Unapokula hivi, eh? Makini kwenye dunia, unakula hapa, uwe makini kwenye biashara, sio niko kazini, si unakula hapa, uwe makini. Kila mmoja uwe makini kwamba hapa kuna mshtaki usiku, na kama simba anaunguma anakimbia huku na huku, anatafuta kadigidi kamoja akameze. Na anayetafutwa huyo ni mimi. Ni nani? Ujue ni mimi, ni wewe. Usije ukafikiri mtu mwingine, ni mimi nahusika kumezwa na huyu jamaa. Mimi ndio nitafuta mimi. Kwa hiyo na makini, kila ninapokuwa niko makini, naongeaje na nani, nafanya nini, nawaza nini, natafutwa. Nikosee kidogo tu nimezwe. Sasa mstari wa 9 unasema nini? 9 sasa. Ushaona akili yako jamaa. 9. Nanyi mpingeni huyo. Amen, amen. Sema anapingika. Pamoja na hayo anapingika. Pamoja na hayo na ukali wake anapingika. Na hasira yake na nguvu zake na sauti yake kubwa anapingika. Nani wa kumpinga? Wewe hapo, mimi hapa, mimi hapa. Wewe mbele, yes, dude kubwa mbele, mimi naweza kulipinga dude kubwa hili. Kama Goliath mbele ya Daudi, naweza kulishughulikia. Mbele wewe dogo, ambia mimi naweza, yes, naweza, mimi naweza, mimi naweza. Wewe hata hujapigana vita, ambia mimi naweza. I know myself. So anapingika. Nanyi nani? Sisi, wewe. Mpingeni huyo mkiwa namna gani lakini? Sio goigoi. Mkiwa thabiti katika imani. Imani inakuwa vipi? Neno la Mungu, ibada, maombi, kutumika. Imani nyingine haikui kwa umekaa hapa, inakuwa wakati uko kazini kule, mtaani kule. Wanafunzi wale walirudi wanafurahi, imani yao imesha, lakini haikukua wakati wamekaa. Walipotumwa imani yao ikakua, walipoona mambo imani yao ikakua. Amen, amen. Sasa imani inakuwa, uthabiti wake haupatikani tukiwa tumekaa hivi. Hapo najifunza ili iwe thabiti, twende kwenye vitendo. Haleluya. Imeeleweka vizuri? Lakini mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa hiyo kuna mateso tunayopitia, ndio hiyo vita, lakini hatuogopi. Walipitia wengine kama sisi, sawa eh? Na sometimes hata pengine sisi hatupitii kama walipitia wao. Wao walipitia mateso ya kupigwa na kuuawa na kuchomwa na kunini, lakini walikuwa thabiti katika imani, hawakuacha imani. Kwa hiyo hapigwi huyu bila ya imani, thabiti katika imani. Imani nini? Imani. Imani imebeba mambo yote ya utakatifu na kila kitu.
Imani, namwamini Mungu, nasema katika Mungu, naamini neno lake, naamini miujiza yake, naamini nguvu zake, naamini mamlaka yake. Ni imani, naamini ninashinda kama alivyoshinda, naamini ninaweza kama alivyoweza, naamini nina nguvu za kumfukuza. Ni imani, sio dhaifu wa imani, lakini inajengeka ukiwa kwenye ibada, maombi, mafunzo kama haya, lakini tukienda kazini na tukiwa kwenye field, imani zinakuwa thabiti. Haleluya. Na kuwa na ujasiri kwenda popote, kwa sababu najua Mungu ninaye. Kunakuwa na uthibitifu ukiwa kazini, kunakuwa na uthibitifu kwamba oh, nimemwona Bwana akifanya kivitendo pamoja na mimi, kwamba kumbe ninaye Mungu pamoja naye. Haleluya. Niko na Mungu, kumbe naona kazi kubwa Yesu, kumbe niko na Mungu. Natunza ile mambo. Amen, amen, amen. Hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu. So mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Mpingeni huyo. Sema shetani unapingika. Kama kuna mahali alijiona hapingiki, leo useme shetani unapingika, na mwenye kukupinga ni mimi. Simama kwa miguu yako leo. Chochote cha kazi yake kinapingika, mapepo yake yanapingika, uchawi wake unapingika, laana zake zinapingika, magonjwa yake yanapingika. Nani anaelewa hapa? Hey. Magonjwa yake yanapingika, laana zake kazi zake Amefanya kazi gani?
zinapingika, zinapingika.
Sisi ndio wapingaji wa hizo kazi za kwake katika jina la Yesu. Leo upinge kila kazi ya kuzimu kwenye maisha ya kwako. Ni mchawi anapingika, ni mizimu inapingika, ni kampuni yote inapingika, ni majeshi ya pepo wabaya yanapingika, ni mchawi gwiji kiasi gani kwenye familia, kwenye ndoa, wherever, anapingika leo, nikiwa thabiti katika imani kwa jina la Yesu, na ushindi ni sehemu yangu. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kila roho ya kuzimu, kila mpango wa giza, kila makusudi ya giza, kila roho za kupingana nami, kila mipango iliyoinuka, iliyoinuliwa, iliyotengenezwa kinyume changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu iliyonitakasa, kwa damu ya Yesu inioshayo, kwa damu ya Yesu na wokovu mkuu niliyoupokea, kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Kristo, kwa mkono wa Mungu, kila roho ya kuzimu, kila mpango wa giza, yale magonjwa, zile laana, ule uchawi, vile vizingiti, ile mipaka iliyowekwa, yale mabaya yaliyowekwa, ile hali mbaya iliyowekwa, kwa jina la Yesu, napinga leo, inapingika sasa, nami niko thabiti katika imani, na muamini Mungu, na mtumaini Mungu, na msadiki Mungu.
Katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kila roho ya kuzimu, kila mlango wa giza, kila makusudi ya kila roho za kupingana nami, kila mipango iliyoibuka, iliyoinuliwa, iliyotengenezwa kinyume changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu, na wokovu mkuu niliyopokea, kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Kristo, mkono wa Mungu, kila roho ya kuzimu, kila mpango wa giza, yale magonjwa, zile laana, ule uchawi, vile vizingiti, ile vipande vilivyowekwa, ile hali mbaya iliyowekwa, kwa jina la Yesu, napinga leo, inapingika kwa jina la Yesu, niko thabiti katika imani, namwamini Mungu, namsadiki Mungu ana uweza, Mungu ana mamlaka, Mungu naye muamini anazo nguvu.
Mungu ana uweza, Mungu ana mamlaka, Mungu naye muamini anazo nguvu. Niko thabiti katika imani kwa jina la Yesu.
Niko katika imani, kwa jina la Yesu.
Ninakupinga leo, pinga kazi kwa jina la Bwana.
Ninakupinga leo. Ninakupinga kwa jina la Yesu. Ninakupinga Ibilisi. Ninakupinga leo kwa jina la Yesu. Ninakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupinga leo. Ninakupinga kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Ninakupinga kwa jina la Yesu. Ninakupinga kwa jina la Yesu. Ninakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna nafasi, huna mamlaka, huna mamlaka ya kukamata, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Ninakupinga leo, ninakupinga leo. Kwa jina la Yesu tunakupinga.
Pingika.
Kwa jina la Yesu unapingika.
Unapingika.
Kwa jina la Yesu unapingika.
Unapingika.
Huna mamlaka ya kukamata, huna mamlaka ya kuleta udhaifu, huna mamlaka ya kuleta maharibiko kwa jina la Yesu.
Magonjwa yako yanapingika. Kazi zako zinapingika. Hakuna chochote kisichopingika cha kwako shetani. Kazi zako zote zinapingika.
Tunakupinga leo, tunakupinga kwa jina la Yesu.
Maovu yako yanapingika.
Unapingwa kwa jina la Yesu. Tunakupinga kwa jina la Yesu.
Miradi yako inapingika.
Tunakupinga mbinu zako, hila zako zote tunazipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Roho zako za kuzimu zinapingika.
Hila zako zote, kila mipango Kila mipango kwa jina la Yesu tunapinga.
Mapepo yako, majini yote, Yanapingika. Majini ya aina zote, mapepo ya aina zote, uchawi wa aina zote unapingika.
Kwa jina la Yesu tunapinga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu unapingika, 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 zinapingika, zinapingika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Laana za aina zote zinapingika. Ubaya wa aina zote unapingika. Silaha za aina zote zinapingika.
Hila zote, kila roho za uharibifu tunazipinga, zinapingika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uovu wa aina zote unapingika kwa jina la Yesu. Oh, napingika. Pinga kazi hizo.
Zinapingika, zinapingika.
Pinga mambo hayo kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa, kila magonjwa, kila vita unazozitengeneza tunakwenda kuzishinda kwa jina la Yesu, tunakwenda kuzishinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila vita unayotengeneza kwa jina la Yesu tunazishinda kwa jina la Yesu.
Pinga hila zake. Pinga mambo yake. Pinga uongo wake. Pinga uzuizi wake.
Kanisa ni la kushinda, sisi ni wa kushinda.
Kila kizuizi chake. Pinga vizuizi hivyo kwa jina la Yesu.
Tunazipinga kila mbinu, kila kazi, kila kazi, kila uharibifu kwa jina la Yesu.
Miradi yake, usingizi wake, mambo yake, kazi zake kwa jina la Yesu.
Tunapinga kila mbinu, kila mbinu, kila mbinu, kila mbinu, kila janja tunazipinga jioni ya leo, tunazipinga kila udhaifu unaotengeneza, tunakwenda kinyume, tunapinga, tunapinga kwa jina la Yesu.
Yeye pamoja na watumishi wake tunawapinga wapiganao na kanisa, wapiganao na kanisa, roho zile zipiganazo na kanisa, zipiganazo na utume huu katika nchi, katika anga, kwa jina la Yesu.
Kila roho zidanganyazo tunazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh, ninazipinga hizo roho. Natembea kwa damu, natembea kwa watu, natembea kila kona, kila uharibifu unapingika, kila maharibiko yake yanapingika, tunapinga haya
Kila roho za mpinga Kristo tunazipinga, tunazipinga, tunazipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazipinga hizo roho za udhaifu, roho zote za uadui, kila uadui unaotengeneza tunaupinga kwa jina la Yesu, tunaupinga huo uadui, tunaupinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Mwokozi. Oh Lord Jesus, oh Lord God, katika jina la Yesu. Oh, unapingwa. Pingeni atawakimbia.
Huna mamlaka, huna mamlaka ya kushindana na kanisa, huna mamlaka ya kushindana na kanisa, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakupinga, tunakupinga.
Pingeni shetani atawakimbia. Mpingeni huyo mkiwa thabiti, mkiwa thabiti katika imani, mkiwa thabiti katika neno.
Nawe ukimbie kwa jina la Yesu, nawe ukimbie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utakimbia, kwa jina la Yesu unakimbia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakushinda, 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 tunakushinda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Chanzo cha imani ni neno la Mungu. Oh, kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno. Chanzo cha imani, chanzo cha uthabiti wa imani kwa jina la Yesu. Na kwa ushuhuda, oh my God, katika jina la Yesu, tukiwa thabiti tuna kupinga roho za giza.
Kila roho za giza pinga kwa jina la Yesu.
Haya,
Tunazipinga kwa jina la Yesu, tunaziharibu kila roho, kila roho zidanganyazo, roho za upotevu, roho za udhaifu, tunazipinga kwa jina la Yesu, tunazipinga kwa jina la Yesu.
Oh, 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 oh. In the name of Jesus. Kila ugonjwa wa shetani,
Kila udhaifu, kila udhaifu kwa jina la Yesu tunaupinga kwa jina la Yesu, tunaupinga, tunapinga, tunapinga kwa jina la Yesu, tunapinga kila hali mbaya anayotengeneza adui kwa jina la Yesu, tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga kwa jina la Yesu.
pinga ugonjwa huo, pinga ule ugonjwa, pinga ile hali mbaya, ikuachie, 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 ikuachie. Kila hali mbaya mwilini mwako, hali ya udhaifu kwenye mwili, pinga hali hiyo kwa jina la Yesu.
Roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu tunazipinga, tunazikimbiza, tunakukimbiza kwa jina la Yesu, tunakukimbiza, tunakukimbiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pinga, lazima ikimbie. Mlazimishe kukimbia, lazimisha, lazima akimbie, lazima akimbie, lazima ukimbie. Ninakuashia moto, ninakuashia moto, ninakuashia moto, ninakuashia moto.
Hautasimama, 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 hautasimama kwa jina la Yesu.
Mapepo kimbia, majini kimbia, uchawi kimbia, kwa jina la Yesu. Lazima ukimbie.
Tunakukimbiza kwa jina la Yesu. Hautasimama, hautasimama, hautasimama.
Kimbia,
Tunazipinga kila hila, kila mbinu tunazipinga kwa jina la Yesu.
kimbia kwa moto, kimbia magonjwa, kimbia pepo, kimbia uchawi, kimbia haraka, kimbia mizimu, kimbia majini kwa jina la Yesu.
Hautasimama tena, hautasimama katika vizingiti, katika vizingiti hautasimama kwa jina la Yesu. Tunakukimbiza, tunakukimbiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakupinga haraka. Hey, Ah.
Asante Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakukimbiza.
Hey. Wey, kwa jina la Yesu. Ah, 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 ah.
Huna mamlaka, Huna mamlaka, huna mamlaka katika kanisa, huna mamlaka ya kushindana na kanisa, huna mamlaka, huna mamlaka ya kushindana na afya zetu, huna mamlaka, tunakupinga, huna mamlaka kwa jina la Yesu ya kushindana nasi katika ibada, katika ibada hauna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumekukimbiza.
Hey. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Shetani. Ya. Ya. In the name of Jesus. Ah. Amen.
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 Kataa kila aina za magonjwa.
Kwa jina la Yesu nakataa kila aina za magonjwa, kila aina magonjwa kwa jina la Yesu.
Kataa uonevu wa magonjwa.
Ninakataa kila magonjwa ndani ya mwili, uonevu wa adui juu ya afya zetu, juu ya afya, kwa jina la Yesu tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Pinga uonevu wa magonjwa. Magonjwa. Pinga uonevu huo.
Tunakataa kila magonjwa, kila magonjwa, kila maonevu.
Wewe mwenyewe unao uwezo wa kukimbiza hao. In the name of Jesus. Yes. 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 Hey. Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uhuru katika miili ambayo ni hekalu lako, ni nyumba yako. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, natangaza uhuru, kufunguliwa na kuponywa na miili yetu kuwa vyombo vya kazi yako, vyombo vya utumishi wako, katika jina la Yesu. Amen.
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 Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Mungu akubariki sana kwa uwepo wako siku ya leo na kupata maarifa haya yenye kuleta ushindi katika maisha ya kwako. Dunia imejaa ushindani, imejaa vita.
Amen.
Washindi pekee ndio wanaoweza kuishi na kustawi. Washindi pekee ndio wanaweza kuwa na sifa. Washindi pekee ndio wanaweza kutazamwa na mbingu zikiangalia kutoka juu zikuone mshindi mmoja hapa duniani. Haleluya. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine tena.
Amen.
Shalom.